Si unaweza ukampa mtoto wako jina alafu baadaye ukaona hili jina namna gani vipi? Mbona kama halijakaa sawa? Ba mimi nataka kubadilisha hili jina. Mwanangu hawezi kuitwa jina hili. Hivyo ndivyo ilivyo kwa rapper Travis Scott na mpenzi wake KYLIEJENNER. Wameamua kutuma maombi mahakamani ya kubadili jina la mtoto wao kisheria kutoka kuitwa Wolf na kuitwa Irie. Yes. Hii ni kwa sababu hawakulipenda jina la Wolf, ambapo walimpatia mtoto wao wenyewe jina hilo la Wolf mara ya kwanza, na wameamua kulibadili sasa hivi kutoka jina la mwanzo na kumuita jina lingine ambalo ni Isle. Huyu ni mtoto wao wa pili wa kiume, mdogo wake Stormi. Yes, wameamua kubadili hivyo na wanataka wamuite Irie. Though mtandaoni niliona wanamuita Irie, Isle, kumbe kwenye makaratasi au kwenye certificate, birth certificate alikuwa anaitwa Wolf bana. Wolf. Oh yes, lakini pia wawili hawa wana ndoto nyingi za pamoja. Unaona wakifanya interviews mbalimbali wanaweka wazi ndoto zao na nini, lakini pia wamezimikiana bana, mtoto wa kwanza, wa pili, safi, maisha yanaendelea. Kwa mara ya kwanza walimpata mtoto wao ambaye nimekuambia anaitwa Stormi Webster ambaye sasa hivi ana miaka 5, lakini pia Irie Webster yeye alizaliwa Februari 2 mwaka jana 2022, lakini sasa hivi actually anaitwa Wolf, bado ombi halijajibiwa. Sasa hivi ndo wanataka wamuite Irie. So yeah, Irie Webster, Stormi Webster. Yes, that's it. Travis Scott pamoja na KYLIEJENNER wanaenda kama hivyo, wazazi wa watoto wawili. We, fahamu mchezo eh? Wazao wako serious na familia. Haya, hiyo ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye.